Sipendi mtoto mwenye nini?
Jeuri.
Jeuri. Na siku zote Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu
Kuvunjika mguu.
Asiyefunzwa na mamaye
Funzo na ulimwengu. Lakini mimi sijawapiga, wenyewe ndo wamenipiga, wamenianza.
Sasa nisikilize, na huu ndio uamuzi wangu wa mwisho. Kutokana na tabu ambazo nazipata hapa mjini, mimi nakupeleka kijijini. Ndio wa kijijini. Na ukaze miguu hiyo,
Huku pabaya.
Ndio utajua ujue.
Pabaya, cha nyumba mbaya. Ah, sipenda kuishi huku.
Huko ndo pazuri.
Sasa kuna uzuri gani huku?
Yaani huku
Pabaya.
Ndugu yangu utapajua upajui.
Pabaya, mimi siwezi kuishi huku, kuna haya mazingira.
Yaani mimi nakwambiaje? Wewe si unajifanya jeuri, unaleta kiburi.
Mabaya haya mazingira.
Sikiliza. Kwanza inabidi uanze kufurahi, sawa? Kwamba haya mazingira inabidi uishi. Sawa? Wewe si unakuwa jeuri. Sasa huku ukileta ujinga watakutandika. Umenielewa? Watakufukia ndani ya udongo. Ndio utakuwa na adabu kichwani. Sasa wewe kichwa chako hiki kinakuwa na hakina adabu. Umenielewa?
Sasa nyumba za nani
Za nini?
za haya manani cheki haya majumba mabaya mabaya.
Utajua ujui sasa. Majumba mabaya utakuja kukaa huko. Sasa unajifanya mkorofi. Unajifanya uelewe, si ndio?
Tuje nyumbani.
Inatosha. Unaona sehemu nzuri kabisa kama hii hapa.
Mimi babangu babaya bana. Mimi siwezi kukaa huku.
Babaya.
Rudi tu nyumbani.
Sasa utajua ujui. Twende huku. Hapo pote pote unapopaona.
Eh.
Hapo pote kwa babu yako pote. Sasa wewe ambao unakuwa mtoto mkorofi, wewe ndio mazingira ya kuja kuishi.
Mimi sitaki bana kuishi huku.
Utaishi huko. Maana hakuna dalili ya mtu. Rudi wenyewe. Ah. See. Mwenyewe kafunga sasa. Huyu atakuwa ameondoka. Na hivi hana hata simu, sio itakuwa ameenda wapi? Na hivi hana hata simu.
Baba. Wala sisi turudi nyumbani.
Turudi nyumbani wapi? Sikiliza nimekwambiaje? Hapa ndo umefika. Umenielewa? Hapa ndo umefika. Hakuna wewe si mtundu na kivuli chako hiki takoma. Pumzika hapa, tumsubiri mpaka aje. Nabaki wapi? Kaa hapa. Hapa ndo kwa babu yako hapa. Sasa unajifanya unajeuri.
Baba.
Sasa unajifanya unajeuri. Sasa unajifanya unajua.
Baba.
Sasa
Baba.
nakusikia.
Naomba msamaha. Nitarudia. Turudi nyumbani, nitaacha utundu wote niliokuwa naufanya.
Utaacha utundu kweli?
Ndio.
Unasema ukweli wewe?
Ndio.
Ah, unafikiri mimi sikujui? Nakujua sana. Mimi najua unanidanganya.
Hapana.
Mimi najua unanidanganya, utarudia tu yale yale. Sasa kuanzia sasa hapo ndo utaishi. Na ninakuacha hapa.
Nisamehe.
Muda wote babu yako anakuja na ule wako kuondoka. Na ndio kukaa hapa hapa. Vichwa vyako wewe utateseka hapa. Tunayo ndio unayotaka. Sasa ole wako kutoka hapa. Au wote kijijini kote wananijua mimi. Ukiondoka tu watanipa taarifa. Mimi naenda kuchukua baadaye babu yako akirudi. Uchukue uende kuchukua mabegi yako unaanza kuishi hapa kuanzia leo. Yesu, umenielewa?
Yaani hivi baba alijua. Mimi kweli ndio wa kuishi kwenye nyumba hii ya udongo kabisa. Hadi nilikuwa nakula bata, baba kaniambia tunakula nyoka huko. Da. Watu mimi niishi kuna aka kajumba aka. Aka udongo aka. Aka. Hata nyau mwenyewe anaogopa.
Babu, wewe baba yako kaja akakuleta hapa.
Na
Alafu kule nasikia ulikuwa mtukutu, kweli sio kweli?
hamna, yenyewe ndo alikuwa ananipiga.
Sio alikuwa anakupiga, nimesikia wewe baba yako alikuwa anataka nitumie hela mara ya kwanza laki. Umeumiza watoto wa watu. Imetumwa babako katoa kule. Mara ya pili babako kataka kutuma laki. Wewe umeumiza tena mtoto wa mtu. Imetumiwa kule. Alafu wewe hebu niangalie mimi ninavyoongea. Alafu wewe unaacha kufuata babako anakupa anakuambia ukasome, unaacha kwenda shule, unakwenda kufanya uharibifu shuleni, unapiga wenzio. Baadaye babako baada mara ya kwanza alitaka nitumie mimi 100,000, lakini ameshindwa kunitumia, anakutoa wewe kwenye matatizo. Sasa mimi anashindwa kunisaidia, wewe mwenyewe shuleni anashindwa kutoa ada kwa sababu ya ada inaishia wewe kuumiza wenzio na kwenda kutoa kule. Sasa wewe umekuja hapa sasa hivi nataka ukae hapa hapa. Mimi hata kunivizia unikabe mimi mtu wa huku Miro vijijini. Sasa nachokwambia hapa ndio umefika. Vurugu zako ulizokuwa unafanya kule, shida zako ulizokuwa unafanya kule, hapa ndio breki ya mamba. Umenielewa?
Ndio sasa hapa baba, mimi nitaishije? Maana kule nilikuwa nasoma.
Kama ulikuwa unasoma, wewe ulikuwa unaitaka shule kusoma au ulikuwa unataka shule kwenda kufanya vurugu? Wewe unachowaza sio kusoma, unachowaza wewe kwenda kufanya vurugu, na uendi mpaka nahakikisha wewe ushakaa vizuri, najua kabisa wewe uko vizuri, ndio mimi nakutoa unakwenda kusoma. Umenielewa?
Ndio baba, lakini mimi nitakaa hapa, lakini sio sana.
Utakaa sio sana, utakaa kwa ninavyotaka mimi, sio unavyotaka. Huwezi kunipangia mimi.
Nitakaa na utafanya
Sasa wewe kama unajifanya wewe mamba, mimi mwenzio ndio maji. We nenda, lakini huna ujanja ufurukuti kwangu. Kenge we.
Habari yako mpenzi mtazamaji wa Kamdomo TV. Nakukaribisha sana uweze kusubscribe katika kitu changu kipya ambacho nimekutupia hivi karibuni. Ipo episode 2 na bado tunaendelea. Kitu chenyewe kinaitwa Mtoto Mtukutu. Mtoto Mtukutu, I say ni bonge la movie nzuri sana na ukifuatilia utafurahi. Ila tatizo la watu wengi wakifuatilia kidogo basi wanaishia katikati pasipo kutaka kujua nilikuwa namaanisha nini au tulikuwa tunamaanisha nini. Hivyo naombeni sana, maana hatujaona comment, hatujaona subscribe, watu wakisubscribe, hatujaona mtu akilike, sijajua bado ni kibaya, hatujajua yani. Kama ni mbaya basi ni support yako kubwa ni kutuambia bwana kwamba bwana kitu ambacho mnakifanya bado mimi sijaridhika nacho, sijakipenda au kuna sehemu labda mnakosea hivyo. Ndio maana ya comment. Kingine utakapo fly subscribe pale, share na wengine waweze kuona. Na pia unapo subscribe inakuwa ni muhimu sana kwako. Tunapoweka kitu kipya unakuwa wa kwanza kukiona, unakuwa wa kwanza kukipata. Hivyo karibu sana Kamdomo TV, usubscribe pale bwana, utaburudika sana. Kwa sababu tuna vitu vingi sana, tuna mawazo mengi, tuna idea nyingi ambazo zinaweza kukufanya wewe utoke katika stress. Hivyo tunawapendeni sana, endelea kufuatilia Kamdomo.